Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha haya na furaha nyingi inayoendelea ndani ya Kristo Bwana wangu. Namshukuru Mungu sana pamoja na kuondokewa na mdogo wangu. Kweli moyo unauma, yapo mazingira mengi ya kuumia. Kumbuka kwamba wakati huu tungeweza kwenda sehemu fulani, kilipo kikosi kazi, pengine kuwaimarisha ndugu zetu, au angekuwepo studio sasa hivi na andaa wimbo, kwa sababu alikuwa na oda na za watu wengi wa sana sana hapa kanisani ambao taka watengenezee nyimbo. Na Jumapili ile ile ambayo alianza ni kama kujisikia vibaya, Jumamosi alikesha, yani Jumamosi yake alikesha akiwa anamrekodi bibi yake, bibi yake ambaye ndo mama yake na mama yetu, na yani hakulala Jumapili, Jumamosi nzima hakulala akiwa anamrekodi, na ndo wiki hilo hilo ambalo alikuwa amefululiza kuongea sana kwamba mimi natamani niondoke kabla ya baba. Na tukiwa Nyakanazi tunavyotoka, anapomwaga yule mtoto mmoja hivi, binti mmoja hivi, yeye ana miaka 17, alimwambia, akampa daftari la kanisani, daftari analoandikia kanisani, akamwambia, "Dada, chukua daftari utakuwa unaandika, alafu na viatu hivi utaendelea kuvaa, nadhani utanikumbuka kwa hivyo tu." Alafu wakati uliokuwa umepita, watoto wengi alikuwa anataka, yani alikuwa tunamzuia kwa nguvu sana, nataka agawe nguo karibia zote, alitaka agawe nguo zote kabisa. "Nataka nigawe hii nguo nimpe fulani." "Kwa nini?" "Nataka aje anikumbuke." "We, hii nguo utampa sasa, utagawa zote, utabaki na nguo gani?" Anacheka tu. Kumbe yeye alijua kabisa kwamba ombi langu kwa Mungu ni Mungu aniondoe kabla ya babangu. Basi nadhani alikuwa anajua tu kwamba Mungu wangu nayemuomba anaweza akafanya hili wakati wowote, kwa sababu hata wakati anaumwa alianza kujisikia vibaya, ilikuwa ombi lake ni Mungu nisaidie, Yesu nishike. Unaona, ni mtoto mdogo ambaye angefaa kuita mama hapa, mama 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 sijui nini, lakini kumkuta kwenye mazingira ya kudeka, kwani Yesu nisaidie, Yesu, Yesu naweza, Jehova nishike, nisaidie Bwana. Ni mtoto mdogo, na kwa kweli nimejifunza mengi sana kwake sana, moyo wake wa ucheshi. Nimeishi naye kama miaka 5 hivi, hajanitenga, hajanibagua. Nimetokea kijijini ambako nilikuwa sijui chochote, lakini hajanibagua. Na upenda sana moyo wake kwa sababu mimi nilishindwa kuishi na watu nyumbani. Mmoja tu nilishindwa kuishi naye. Na mimi sikuwa mtoto wa pekee, nilikuwa mtoto wa pili kati ya watoto watano. Lakini alikuwa mtoto wa pekee, na nyumbani wanaishi na mabinti wanne, na baada ya hapo wapo wawili wakaondoka, tukabaki wawili, bado wakawepo wakuja na kuondoka, kuja siku mbili tatu yupo, wiki mbili, mwezi, muda gani yupo, lakini mtoto yuko vizuri. Na alipoonekana kuona ni kama kuna mwingine hawajaenda sawa, kuna namna hajajisikia vizuri, basi akukaa nalo moyoni, alienda kwa mama, "Mama, naomba utusaidie hapa, tujaona na kina dada hapa, kuna moja mbili tatu," au anaandika kwenye karatasi kwamba mama, dada fulani si tunakozana kwenye eneo hili, dada fulani tunakozana kwenye eneo hili, basi mama anaweka sawa, maisha yanaendelea kabisa, ni kama mtu mzima. Kama ni kuelekezana, alikuwa hapendi uonevu, alikuwa hapendi uonevu, muonee mwingine. Sasa nashangaa kwamba muda mwingine unasema kwamba pengine ni fumbo Mungu alimweka mtoto gani ya miaka hiyo afu afanye mambo kama hayo, au ana ufahamu wa namna hiyo. Tukiongozana, nikiongozana naye pengine tunaenda kwenye injili mahali. Aliwahi kunichekesha mahali siku moja tupo kwenye basi tunaenda sehemu moja lipo kanisa letu la Kikosi Kazi. Sasa wakawa wanamletea bidhaa. Tulikuwa tumekaa siti tofauti kutokana na uhaba wa siti kwenye gari hiyo. Basi akashangaa namletea bidhaa, anamwambia dada, baada akaniambia dada, yani unavyoniambia sio unajua mimi ni mkubwa. Na kwa kweli namshukuru Mungu sana, nimejifunza mengi sana kwa maisha yake na namna tulivyoweza kuishi, lakini bado ukili wangu ni ule ule kwamba lije lolote hakuna kurudi nyuma. Ni kweli mdogo wetu ameondoka, kuna maumivu mengi, kuna maumivu mengi, moyo unakuwa unauma, lakini hakuna kurudi nyuma.
Asante Mungu amejibu maombi yake, kwa sababu hilo ombi ameomba sana, amesema sema sana zaidi zaidi alipona hatari zinazomkabili baba yetu kama alivyokuwa. Kama unaweza kuwa unanisikiza pengine hujajua ni namna gani, wewe unaweza kusikiza tu mwenyewe kwenye channel ya Kikosi Kazi cha Injili, msikize tu mwenyewe baba. Lakini baada ya kuona mazingira kama hayo, ombi lake ilikuwa ni natamani mtangulie baba. Na Jumapili hiyo hiyo ambayo baba akawa anamzungumzia, wakati huu akawa tayari ameanza kujisikia vibaya vibaya, lakini tumepokea, tunamshukuru Mungu, tumepokea. Mapambano yanaendelea. Na ile Jumamosi ile ambayo ndo Jumapili yake alianza kujisikia vibaya, alimrekodi bibi yake mza mama usiku kucha, alimrekodi tenzi ile Njoni Wenye Dhambi. Yaani hakulala, hakulala, alianza kurekodi. Baadaye lile gari ambalo lilipata ajali pale na Mpalahala likawa limefika kwenye majira ya saa 7 kuelekea saa 8, tukatoka kuwapokea, ikawa kama sherehe kwa sababu ilikuwa limebaki Mwanza kwa ajili ya matengenezo. Tukatoka kuwapokea, kwa tumemaliza kuwapokea sisi tukaingia kulala, yeye akaendelea kule kumrekodi bibi. Lakini tunamshukuru Mungu sana. Mungu yule yule ambaye amemuondoa, amemruhusu aondoke, ndio Mungu ameondoa kansa ya maziwa kwangu, angeweza kumponya. Ndio Mungu ameondoa tamaa, hisia chafu, mawazo mabaya, minyoo ilikuwa ikitokea njia ya haja ndogo, tumbo la hedhi, magonjwa mengi sana sana, niseme mangapi, ni mengi sana Mungu ameniponya. Nikisema nilikuwa naumwa maziwa ndugu, kunielewa ni ngumu, lakini maziwa yangu yaliumwa sana sana, vilikuwa ni vidonda ambavyo nilikosa tumaini la kupona kabisa kabisa, kwa sababu ilikuwa nikivaa blazia, nikivaa nguo yoyote ikitoka inatoka na ngozi na inakuwa ni harufu mbaya ambayo hadi mimi inakuwa kero kwangu. Kwa hiyo ili ile harufu isinikere, basi nanyunyiza poda nyingi, ile poda izuie harufu, lakini pia ipunguze labda mausaa yale yasitokeze nje ya nguo. Lakini Mungu ameweza kuniponya. Mungu aliyeniponya mimi najua alikuwa anaweza kumponya kabisa kabisa, alikuwa anaweza kumfanyia aishi, lakini amejibu maombi yake kusema kwamba mimi natamani nitangulie kuondoka mimi nisione mateso ya baba, sababu iko wazi kabisa mtu yeyote ambaye alitetea utu na haki duniani alipitia ugumu mwingi sana, na hatuna njia nyingine, njia yetu ni ile aliyopita Kristo. Kwa kuwa alipigwa, aliteswa, basi tunajua tutapitia. Kwa kuwa alijua kabisa maisha ya utakatifu ya baba yake na maisha ya kutafuta kurudisha haki na binadamu duniani, basi alijua tu kabisa kwamba babangu anaweza kuishi maisha haya au akawa na mwisho huu. Basi Mungu nikuombe nisione mateso au maisha ambayo ataishi baba yangu hapo mbele. Basi Mungu naomba mimi nitangulie kuondoka kabla ya baba, na Mungu amejibu maombi yake. Ukiri wangu ni huu kwamba ni kweli tunaweza sisi tukashuhudia mateso ya baba yetu, au unaweza katokea lolote lolote, lakini kurudi nyuma hapana. Ina maana nikirudi nyuma ile kansa itarudi, nitakufa kwa kansa. Nikirudi nyuma nitakufa kwa mawazo mabaya, kwa umalaya na uzinzi. Basi nikienda mbele nitakufa, nikirudi nitakufa, bora nikafie vitani. Ikumbukwe kabisa maisha haya ndio waliishi ndugu zetu waliotutangulia. Kitabu cha Matendo ya Mitume ukikisoma kabisa unaona. Basi naweza nisiwe na uzuri mwingi wa maneno, naweza nikashinda kupangilia maneno vizuri, lakini ukiri wangu ni huo kwamba lije lolote, hakuna kurudi nyuma. E Mungu, tupe kuweza kwa hatari yoyote, kwa ugumu wowote, tupe kuweza. Amen.